Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni ndugu wapendwa wa matukio ya kutisha. Sasa leo tumekutani video hizi video bwana, tumekutani video takriban 10 ambazo zimenasa matukio ya kutisha ambayo yameonekana ndani ya hospitali au nje ya hospitali. Kiufupi ni matukio ya kutisha ambayo yamenaswa na CCTV camera hospitalini. Sasa basi twende kazi. Hizi video zote leo tunazozileta hapa ni video ambazo zinahusisha matukio ya kutisha. Video yetu ya kwanza ni hii. Video yetu ya kwanza ni hii. Hii video bwana ilikuwa ni sehemu moja hivi katika hospitali, na katika hii sehemu kulionekana tukio la kutisha la ajabu kabisa mfano hili. Kuna huyu bwana alikuwa katika sehemu ya jengo la hospitali, lakini kwa mbali kabisa akaona kuna mlango unajifunga na kujifungua namna hiyo. Hebu angalia kwenye duara hapo, angalia vizuri. Alistaajabu kwa muda sana, akiwa anaangalia haelewi. Sehemu inajifunga kujifungua, haonekani mtu akifunga kujifungua, na ule ni mlango wa kawaida. Kabidi asogee katika ile sehemu, angalia vizuri, angalia vizuri. Kafika ni mlango huo, kushika kuangalia ndani, hakuna chochote kile, hakuna chochote kile, lakini hali yake kama hivyo. Haya ni katika matukio ambayo majini huwa wanayafanya sana katika kuwachezea watu. Unaweza kukutana na kitu ambacho chenye kuogopesha na kutisha, lakini yote katika uwezo wa majini, kwa sababu hawaonekani, huwa wanakutisha. Video ya pili ni hii, ambayo video hii sasa ilitokea katika hospitali nyingine. Kunaonekana kuna picha ipo ukutani hapo, lakini cha kushangaza ile picha ghafla inadondoka katika design hiyo, lakini ni mfumo kama paka anatoka katika ile picha. Na ndio maana tumefundisha kwamba katika majumba yetu tusiweke mapicha ndani ya nyumba zetu, tusiweke mapicha au masanamu ndani ya nyumba zetu. Angalia matukio yanayotokea hapo. Baada ya ile picha kudondoka, ilionekana ni mfumo wa mithili ya paka katoka ndani ya ile picha, lakini baada ya hapo, muda huo huo viti vikaanza kugongana na kutembea na kusimama na design hiyo. Angalia video vizuri hii picha, angalia vizuri, naendelea vizuri. Video yetu ni hii ambayo ndani ya hospitali hii kulikuwa kunaonekana kuna kiti cha kipo pembeni ya kitanda cha hospitali, kikaanza kusheka kama hivyo, na hiyo sehemu nyingine ikaanza kutembea kama hivyo. Angalia vizuri, hii ni video ya tatu. Angalia vizuri, jiulize ni kitu gani hichi kinachofanya hivi. Video yetu nyingine ni hii ambayo inaonekana katika hali ya design hii, na hii video imepatikana katika hospitali fulani, na hii hospitali ilikuwa ni huko Argentina. Huyu bwana mkubwa alikuwa amekaa katika sehemu kama hiyo ya mapokezi, lakini ghafla kukaonekana mlango ukijifungua. Lakini ghafla baada ya kuonekana hivyo, huyu bwana mkubwa akaonekana kama wale watu ambao wanaingia mule aliwaona, akastuka, akaenda kuwafungulia, then akanapa maelekezo kwamba kuna kadha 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 kadha. Nadhani mnaelewa eh? Nadhani hata mwenyewe baada ya video kuioneshwa hii alistaajabu sana. Wale watu ambao walikuwa wanazungumza nao hawakuonekana katika kamera. Nadhani mnaelewa vizuri. Angalia vizuri. Anainuka, angalia, anafungua, then akaanza kuandikisha kama wewe ni fulani, umeingia muda fulani, saa fulani, hivi na hivi. Baada ya hapo akapa mwongozo, elekeni sehemu hii. Ameendelea vizuri eh? Angalia vizuri. Naona kama kakiti ka hapo, kashuka na ambako mengine. Kwa hiyo cha kustajabisha ni kwamba hii video imechukuliwa na CCTV camera, lakini wale wahusika ambao waliingia ndani ya jengo hawakunaswa na hii kamera. Nadhani mnaelewa vizuri jamaa, naona anatoa maelekezo hapo. Basi kafunga toka zake. Video nyingine ni hii ambayo hii nayo pia ilina CCTV camera, kwa maana kuna huyu alikuwa amelala katika kitanda hospitalini, lakini ghafla kuonekana kuna kitu kinamkaba ndani ya siku mnene kama hivyo.
Unaona vizuri? Kinamvuta katika design hiyo, lakini kinachomvuta kionekane. Alhamdulillah, baadaye Mungu akamsaidia akawa amekaa sawa. Ni michezo ambayo mara nyingi huwa inafanyika sana mashetani. Bwana mdangia kama kuchezea na kuumiza kweli kweli yani. Baadaye daktari anakuja, nesi huyo nakuja kumsikiza katika design hii. Video yetu nyingine ambayo ilinasa CCTV camera ni video ya design hii. Hebu tazame vizuri hii video. Angalia vizuri kabisa hii video. Alafu niambie umegundua kitu gani. Hospitalini hapo eh? Nje ya hii hospitali kunaonekana kuna kiti kio kinatembea kama hivyo chenyewe kabisa. Kama wewe ungefanyaje? Ndani ya hospitali kwa mbali kunaonekana kuna kiumbe kimepita, lakini hakijulikani kiumbe cha design gani. Kule angalia vizuri hapo. Angalia vizuri design hii. Video yetu nyingine ni hii ambayo hii ilikuwa ndani ya hospitali, lakini hospitali hii sasa anaonekana ni daktari huyu ama nesi au muuguzi alikuwa ndani ya chumba maalum, lakini ghafla akaonekana akitoka mbio sana akikimbia. Kuna hao wageni waliokuwa wamekaa hapa, nadhani ni wahudumu, nadhani ni wateja au wagonjwa. Ghafla walipoona daktari katoka mbio, anashangaa, kiti katoka nje katika design hiyo. Mwisho wa siku na wakaanza kukimbia. Ukiona kiti kinatembea chenyewe, rafiki yangu, huwezi kukaa. Kabidi nao waanze kukimbia. Maana ni hatari sasa. Wanakaaje sehemu ambayo wanaona kiti kinatembea peke yake? Ni kwamba tu subscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kupata video zetu pindi pale tunapozituma kwa wakati. Subscribe my friend. Angalia vizuri. Video yetu nyingine ni hii ambayo video hii sasa ilinaswa na kamera katika sehemu ya hospitali. Video hii ilitokea katika hali design hii. Kuna hawa watu walikuwa wamelala katika corridor za hospitalini, lakini usiku mnene kuonekana kuna kiumbe kilipita katika hali design hii, tena kwa spidi sana, lakini kilikuwa ni cheusi, ni kivuli, fana kivuli cheusi kimepita kwa spidi sana. Video ilitrend sana dunia nzima. Kabisa ni kitu gani kilichopita katika spidi ya design hii? Umeona vizuri? Umeona vizuri? Je, ni kitu gani hichi ambacho kimepita katika hali ya speed ya design hii? Naam. Hizi ni video ambazo mara nyingi huwa zinatokea sana. Umeelewa vizuri? Hizi ni video ambazo zinatokea sana. Video nyingine ni hii ambayo video hii ilitokea katika sehemu ya hospitalini. Huyu dereva ili ambulance alikuwa ameshuka kwenye gari akafanya mambo yake, lakini baadaye akatoka. Cha kustaajabisha, sehemu ambayo alikaa kunaonekana kwenye gari kuna kiumbe kama kilikaa kikafunga ile mlango design hiyo. Angalia vizuri, ndani hakuna mtu. Aliyefunga huu mlango ni nani? Simama vizuri. Kama kuna kijifuri kwa ndani, angalia vizuri. Ndani hakuna mtu. Alifunga huu mlango kwa nguvu ni nani? Hali design hiyo. Haya matukio ambayo yametokea katika sehemu tofauti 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 katika mahospitalini. Kwa hiyo ni video yetu ya kwanza kuhusiana na mahospitalini. Video zingine tutazileta hapo mbele. Nachokomba tu subscribe ili uweze kupata video zetu zijazo kwa wakati, lakini tunafanya hivi ili mtu apate ibra. Unapona matukio kama haya, mwisho wa siku uishi na dua, utembee na dua, udumu na udhu katika hali tofauti tofauti, uwe nyumbani, hospitalini, kazini, barabarani, popote pale, uwe mwenye kudumu sana na udhu na uwe mwenye kudumu sana na dua, ili tupate hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhidi ya viumbe hivi hatarishi kabisa, mashaitani. Mwisho nikombe usisahau kusubscribe. Asante.